Sababu anakuwa
Poa sana umekuja. Semina ya walimu wa shule ya Jumapili. Wafundishe watoto kwa njia bora na kwa uhai.
Wapendwa maaskofu, wakuu wa majimbo, wachungaji wenzetu, wainjilisti na Wakristo wote ambao wamepokea kipaimara na ambao mko tayari kuwafundisha watoto wetu wa shule ya Jumapili kwa njia bora na yenye uhai. Nawakaribisheni sana katika semina hii maalum ya walimu wa shule ya Jumapili. Poa sana umekuja na Mungu akubariki.
Semina yetu ina sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Sehemu ya pili ni mbinu za kufundisha. Sehemu ya tatu inahusu lengo la mafundisho, na sehemu ya nne na ya mwisho ni hatua za mafundisho. Karibuni sana kwa semina hii ya walimu wa shule ya Jumapili.
Ya, nikukaribishe tena mtumishi wa Mungu katika eneo la utangulizi, na katika kipengele hiki cha utangulizi tutaangalia mambo manne. Jambo la kwanza ambalo tuliangalia, kwa nini tuwafundishe watoto? Sababu za kuwafundisha watoto ni zipi? Lakini jambo la pili ambalo tutaliangalia katika kipengele cha utangulizi, sifa za mwalimu wa shule ya Jumapili, sifa za mwalimu kwa watoto wa shule ya Jumapili. Lakini jambo la tatu ambalo tutaliangalia ni milango ya ufahamu. Maarifa, uelewa, imani inaingia kwa namna gani kwa mtoto? Ni kwa njia gani watoto wanapokea ama kuchukua maarifa ya neno la Mungu, milango ya ufahamu. Lakini jambo la nne na la mwisho katika eneo la utangulizi tutakaloliangalia ni usikivu na umakini ndani ya darasa. Ni mambo gani yanaleta utulivu, mambo gani yanaleta usikivu ndani ya kipindi? Karibu tuende pamoja na Mungu akubariki.
Wapendwa wa Mungu, sasa tunatafakari pamoja swali hili: kwa nini tuwafundishe watoto wetu imani yetu ya Kikristo katika shule zetu za Jumapili? Kwa nini tuwafundishe watoto wetu imani ya Kikristo? Sababu nyingi zinapatikana katika neno la Mungu. Biblia yenyewe inatupatia sababu nyingi kwa nini tuwafundishe watoto imani ya Kikristo. Na sababu ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Neno linasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hapa tunaona kwamba kuwafundisha watoto ni agizo la Mungu. Neno la Mungu linatuambia Uwafundishe watoto kwa bidii kila mahali. Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu imani ya Kikristo kama neno linavyotuambia. Kwa hiyo tunaona kwamba kuwafundisha watoto ni mapenzi ya Mungu. Sababu nyingine kwa nini tuwafundishe watoto? Sababu nyingine inapatikana katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 51 mstari wa 5a. Neno linasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Yule ambaye amesema maneno haya alijua kwamba alizaliwa katika hali ya dhambi. Na hivyo hivyo pia kwa watoto wetu. Hata watoto wetu wamezaliwa katika hali ya dhambi. Na nafikiri sisi walezi na wazazi tunajua jambo hili. Hata katika maisha ya kila siku tunaweza kuona kwamba watoto wadogo tayari wanaweza kusema uongo au wanaweza kumpika wenzao. Kwa hiyo tunaona kwamba hata watoto tayari wanaonyesha tabia ya dhambi. Wote tumezaliwa katika hali ya dhambi na hata watoto wamezaliwa katika hali ya dhambi, na ndiyo maana wanahitaji pia Mwokozi na wanahitaji kujua habari za Mwokozi. Na ndiyo maana inatupasa sisi kuwafundisha watoto kuhusu imani na kuhusu wokovu na kuhusu habari hii njema kwamba kuna Mwokozi ambaye amekufa kwa ajili yetu sisi wote. Sababu nyingine ambayo pia inapatikana katika neno la Mungu tunaweza kupata katika kitabu cha Mithali ni sura ya 22 mstari wa 6. Na neno hili linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kupitia neno hili tunajifunza kwamba tukiwafundisha watoto kuhusu imani ya Kikristo, hawatasahau tena mambo haya mpaka watakapozeeka, kama neno la Mungu linavyotuambia. Kwa hiyo kweli kuna thawabu kubwa sana kuwafundisha watoto, kwa sababu tukianza wakiwa wadogo, hata baadaye hawatasahau tena mambo haya ambayo tunawafundisha. Sasa tunaenda katika Agano Jipya baada ya kuona Agano la Kale, na sababu nyingine sasa zinapatikana katika Agano Jipya. Na hapa ninaomba nisome somo kutoka Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Neno linasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amen, nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kupitia somo hili tunaona namna Yesu alivyowapenda watoto. Yesu aliwaita watoto kwake, alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu aliwapenda watoto, aliwagusa na akawabariki watoto hawa. Vivyo hivyo na sisi kama wanafunzi wa Yesu pia tuwapende watoto hivyo hivyo. Tuonyeshe ule upendo wa Yesu pia kwa watoto wetu kwa njia ya kuwafundisha na kwa njia ya kuwaambia habari njema kuhusu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kupitia somo hilo hilo ni kwamba Yesu aliona kwamba watoto wana uwezo wa kukubali ufalme wa Mungu. Kukubali ufalme wa Mungu ni sawa sawa na kuamini. Watoto wana uwezo wa kuamini, tofauti na watu wazima. Sisi watu wazima wakati mwingine tuna mashaka mengi, tuna maswali mengi, lakini watoto wadogo Wana uwezo mkubwa wa kuamini, wanaamini moja kwa moja mambo ambayo tunawafundisha kuhusu imani. Tumepata sababu nyingi na sasa ninataka nitaje sababu ya mwisho. Sababu ya mwisho inapatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 5 ni mstari wa 13 na mstari wa 14. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Neno linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Sisi wote tunaambiwa, sisi wote ambao tunamwamini Yesu tunaambiwa na Yesu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu na ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tukiwafundisha watoto katika shule zetu za Jumapili, hata watoto wetu watakuwa chumvi kwa ulimwengu na watakuwa nuru kwa ulimwengu katika siku zijazo. Wapendwa wa Mungu, tumeona sababu nyingi za kuwafundisha watoto na mimi nimetaja baadhi ya sababu tu, kuna hata sababu nyingine ambazo sijataja. Lakini neno la Mungu linatupa sababu nyingi kwa nini tuwafundishe watoto. Tuwafundishe watoto na bidii. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ya, karibuni tena katika eneo hili la utangulizi. Tunaendelea na sasa tunaangalia kipengele kinachosema sifa za mwalimu wa shule ya Jumapili. Mwalimu wa shule ya Jumapili anapaswa kuwa na sifa gani? Kwa kweli sifa ya kwanza ambayo ni muhimu na ni msingi wa sifa zote ni upendo. Mwalimu wa shule ya Jumapili lazima awe na upendo wa dhati kwa watoto wa shule ya Jumapili. Sifa zingine ambazo nitaja hata pengine kama zitakuwa na udhaifu kidogo, zitapungua kidogo, pengine ukiwa na upendo, sifa hii inabeba sifa zingine zote. Kama Yesu alivyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mwalimu akionyesha lile pendo la Kristo katika maisha ya mtoto, sifa hii inamfanya mtoto alipende darasa, alifurahi darasa, lakini pia anafungua moyo wake na akili yake kupokea kile ambacho mwalimu anakuwa amekiandaa kwa siku husika. Kwa hiyo sifa moja kubwa, mwalimu lazima awe na upendo wa dhati kwa watoto ambao anawafundisha, apende kazi yake. Lakini sifa nyingine ya pili, mwalimu amfahamu Mungu, alifahamu neno la Mungu kwa uthabiti. Hatuwafundisha tu watoto hesabu, hatuwafundisha watoto historia, hatuwafundishi watoto maarifa ya jamii, tunawafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo mwalimu ili awe na sifa au na kigezo cha kuingia kufundisha darasa la shule ya Jumapili, ni lazima alifahamu neno la Mungu vizuri, amfahamu Mungu. Maana hicho ndicho kitu ambacho tunataka kuwarithisha watoto, wajue neno la Mungu, waweze kuwa na imani thabiti, lakini wamwamini Mungu wao na kumtegemea Mungu wao. Kwa hiyo mwalimu lazima alifahamu neno la Mungu kwa uthabiti na ili aweze kurithisha kwa watoto hawa. Lakini sifa nyingine ya mwalimu ni muhimu sana awafahamu hawa watoto. Hawa watoto wanatofautiana maendeleo. Kuna mwingine ana maendeleo makubwa kimwili, lakini maendeleo yake ya kiakili bado ni madogo. Kuna wengine ana maendeleo makubwa ya kiakili, lakini mwili bado hakuna maendeleo ya kutosha. Kwa hiyo mwalimu akiwafahamu watoto, akijua kwamba huyu ana maendeleo makubwa zaidi kuliko mwingine, ni rahisi kuwabeba hawa watoto wote kwa pamoja. Maana ni rahisi pengine kama wengine wanaelewa zaidi kwa haraka zaidi, wengine wanachelewa kuelewa. Mwalimu anaweza kwenda na wale ambao wanaelewa zaidi kwa haraka, akawaacha hawa ambao wanaelewa taratibu. Kwa hiyo mwalimu afahamu watoto wake vizuri, wale ambao wanaelewa kwa haraka na wale ambao wanaelewa taratibu, na ajue kwamba kwa umri na kwa hatua walizo nazo na kwa uwezo walionao wanaweza kuelewa mambo kwa kiasi gani. Kwa njia hiyo mwalimu akielewa wanafunzi anaweza kuwabeba wote, na mwisho wa darasa basi kila mwanafunzi anakuwa ameipata haki yake. Lakini sifa nyingine ambayo inafuata, mwalimu lazima awe na ujuzi. Mara nyingi imetokea kwamba walimu tunawahubiria watoto wa shule ya Jumapili. Kwa kweli kitaalamu hatushauri watoto wahubiriwe. Watoto wanafundishwa neno la Mungu kwa njia bora na yenye uhai. Na ndio maana tunashauri sana, ni muhimu mwalimu huyu awe na ujuzi, Awe na maarifa juu ni kwa namna gani anaweza kumfundisha mtoto wa shule ya Jumapili kwa njia bora na yenye uhai. Kwa hiyo tunashauri mwalimu kabla ya kuingia darasani kufundisha, pamoja na sifa zingine ambazo anapaswa kuwa nazo, lakini pia awe na ujuzi ni kwa namna gani anaweza kuwafundisha watoto hawa kwa njia yenye ubora na yenye uhai. Na sifa nyingine ambayo inafuata pia, mwalimu lazima awe mchangamfu. Kwa kawaida watoto wadogo wanapenda sana kucheza cheza, wanapenda kurukaruka, wanamwamini mtu ambaye ana furaha, wanamsogelea mtu ambaye ana furaha. Mtu akinuna, mtoto anaweza kumkimbia tu, lakini mtu ambaye ana furaha na amani, ni rahisi mtoto kufunguka kwake na kujiachia kwake, na inakuwa ni njia zaidi ya kujenga urafiki na ukaribu kati ya mwalimu na mtoto, na mwisho wa siku mtoto kwa njia hiyo anapokea maarifa ambayo mwalimu anakuwa ameyabeba katika moyo wa kwake. Kwa hiyo mwalimu akiingia darasani kwa kweli asinune. Sisi wengine tukinuna ni kama kwa kweli inakuwa changamoto, mtoto anaweza kutuogopa na inakuwa ni tunafunga mlango wa mtoto kupokea maarifa. Kwa hiyo mwalimu lazima awe mchangamfu darasani. Lakini sababu nyingine ambayo inafuata, mwalimu lazima awe mbunifu. Kuna wakati unaweza kufundisha darasa ukaona sasa darasa langu limechoka, watoto tena hawaelewi. Si muhimu kwamba uendelee kufundisha tu kama ulivyopanga. Kama unaona kwamba watoto wameshachoka na hawawezi kuendelea tena kuelewa, lazima mwalimu abuni kitu kingine. Pengine anabuni mchezo ama pengine anabuni kazi ya mikono ili watoto waweze kuchangamsha tena akili yao na waweze kurudi darasani tena kwa upya. Kwa hiyo mwalimu lazima abuni, atumie mbinu mbalimbali, atumie njia mbalimbali kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia watoto. Kwa hiyo mwalimu lazima awe mbunifu wa michezo au mbunifu wa njia mbalimbali za kufundisha darasa lake la Jumapili. Lakini jambo jingine, au na uwezo wa kuwasikiliza watoto. Kuna mtoto mwingine anaweza kujieleza vizuri, akaeleweka vizuri kwa mwalimu na mwalimu akajua shida yake akamsaidia. Lakini mtoto mwingine akiongea si rahisi sana kumuelewa. Anaongea pengine kwa sauti ya chini kabisa, ama pengine anaongea kwa sauti ya unyonge sana. Kwa lazima mwalimu awe na sikio la kumkaribia mtoto na kumsikiliza mtoto kwa umakini ili aweze kumpata kila mtoto na kujua kila mtoto ana haja gani, ili kwa njia hiyo pia asiwache watoto. Sifa nyingine ambayo inafuata kwa mwalimu wa shule ya Jumapili, mwalimu awe tayari kujitoa, awe tayari kujitoa kwa upendo na kwa moyo kwamba yuko tayari kushika darasa la shule ya Jumapili. Maeneo mengi hakuna mfumo wa mshahara kwa mwalimu wa shule ya Jumapili, hakuna mshahara. Sehemu chache wamefanikiwa kuwa na posho, lakini si sehemu nyingi. Kwa hiyo mwalimu akiingia kufundisha shule ya Jumapili asitegemee mshahara, asitegemee posho. Awe amekubali kutoka ndani kwamba anabeba jukumu, anabeba wito huu, anabeba mzigo huu kumtumikia Mungu kwa njia ya kuwafundisha watoto hawa. Kwa hiyo mwalimu lazima awe tayari kujitoa na kujitolea. Na wakati mwingine awe tayari hata kutumia gharama zake binafsi kwa ajili ya kuwezesha elimu, imani, neno la Mungu linawafikia hawa watoto. Lakini sifa ya mwisho kwa ile ambayo mimi nimeandika, kuna sifa nyingine zaidi, lakini sifa ambazo mimi nimeziandaa, sifa nyingine ya mwisho, awe na muda wa maandalizi. Mwalimu asiamue tu kwamba leo nafundisha, Jumapili imefika ndipo anaingia darasani, anajiandaa haraka haraka kuingia darasani. Hapana. Mwalimu lazima awe na muda wa kutosha wa kujiandaa na kusoma neno la Mungu, ikiwezekana mara mbili, mara tatu, aandike mtiririko wa somo, ajue kwamba anaanza wapi, anaendelea wapi na anamaliza wapi. Na kwa njia hiyo watoto wanaona kabisa kwamba huyu mwalimu kweli anacho kitu, amebeba ujumbe kwa ajili yetu. Lakini mwalimu kama hajajiandaa, hata mashaka yanakuwa mengi darasani. Kwa njia hiyo ni kama tunaweza kuona kwamba mwalimu kama hajiamini, ana mashaka mashaka, na hapo unapoteza kabisa ule uhusiano kati yako na wanafunzi. Wanafunzi wanapata namna ya kuanza kuwaza mambo mengine au kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tunashauri sana mwalimu uwe na muda wa kutosha wa kujiandaa kwa ajili ya kufundisha darasa la shule ya Jumapili. Ukijiandaa, darasa litakuwa liko vizuri na watoto watapokea kile ambacho unakuwa umekiandaa ama Mungu amekusudia kwa ajili ya siku hiyo. Mungu akubariki sana.
Sasa tunaingia katika sehemu ya tatu ya utangulizi. Sehemu hii ni milango ya ufahamu. Milango ya ufahamu maana yake ni njia za kujifunza kulingana na viungo vya mwili wetu. Sisi wanadamu tunajifunza kwa njia ya kutumia viungo vya mwili. Na milango hii inatofautiana ukubwa, upana. Faida za njia hizi ni tofauti. Tutaangalia sasa kila kiungo baada ya kingine. Kwanza tunajifunza kwa njia ya masikio. Ni kiungo cha kwanza. Tunajifunza tukisikia kitu.
Sisi tukisikia kitu na ikiwa kitu kipya, tunakumbuka 5% tu ya kitu hiki. Kwa faida ya kiungo hiki ni ndogo. Ni mlango wa kwanza, ni mlango wa kiungo cha masikio. Tunajifunza kwa njia ya masikio, lakini faida yake ni ndogo, ni 5% tu. Kiungo kingine, tunajifunza pia kwa njia ya macho. Tukiona kitu fulani, tunajifunza. Faida ya kiungo hiki ni kubwa zaidi kidogo. Tukiona kitu au tukisoma kitu, tunakumbuka 5% ya kitu hiki. Faida yake ni 10%. Kiungo cha macho. Kuna njia nyingine ya kujifunza. Tunaweza kutumia viungo hivi viwili kwa wakati mmoja, kwamba tunasikia pamoja na kuona. Tunatumia masikio na macho kwa wakati mmoja, na tukiona na kusikia kitu tunakumbuka 20%. Kiungo kingine ambacho tunatumia kwa ajili ya kujifunza ni mdomo. Tunajifunza pia tukisema kitu fulani. Sasa wewe mwenyewe unasema kitu fulani au katika mazungumzo unasema kitu fulani, hapa pia unajifunza na unatumia sasa kiungo cha mdomo. Tukitumia kiungo hiki cha mdomo, faida yake ni 50%. Kwa hiyo tukitumia kiungo hiki tunakumbuka 50%. Faida yake ya kiungo hiki ni kubwa kidogo. Lakini faida kubwa tunapata kupitia viungo vya mikono na miguu. Kiungo hiki au viungo hivi vinaleta faida kubwa kama mtu anafanya mazoezi mwenyewe sasa kwa njia ya mikono, kwamba anatengeneza kitu fulani, au kwa njia ya miguu kwamba anafanya mazoezi ya kitu fulani. Hapa anakumbuka 75% ya kitu hiki. Kwa hiyo faida ya mlango huu ni kubwa, ni mlango pana sana. Ni milango ya ufahamu. Milango yote yanaruhusu ufahamu kuingia ndani ya mtu, lakini faida ya milango hii au ukubwa upana wa milango hii ni tofauti kama tulivyosikia. Sisi walimu wa shule ya Jumapili tunapaswa kutumia njia mbalimbali ili watoto wajifunze kwa kutumia viungo vyao vyote. Wakati mwingine wajifunze kupitia macho kwamba wanaona kitu. Wakati mwingine sasa wajifunze kupitia masikio kwamba wanasikia kitu. Na wakati mwingine wajifunze sasa kupitia mdomo kwamba waongee wenyewe, waseme kitu wenyewe. Na wakati mwingine sasa wajifunze pia kupitia mikono yao kwamba wanatengeneza kitu fulani wao wenyewe, wafanye mazoezi au watumie pia miguu yao kwa ajili ya kujifunza. Ni muhimu kutumia njia hizi zote kwa ajili ya kujifunza. Tufungue milango yote ya ufahamu. Neno la Mungu liingie kwa wingi ndani ya moyo wa mtoto.
Kama tulivyosikia milango ya ufahamu, sasa tuendelee katika eneo jingine na usikivu na umakini ndani ya darasa au ndani ya kipindi. Nimekuwa nikijiuliza mara nyingi sasa kwa nini baada ya dakika kama 20 30 kwenye mahubiri kwa watu wazima ama mafundisho unakuta watu wanachoka. Kama zimepita dakika 20 unakuta mtu anatafuta simu yake mahali ilipo, anaanza kuchezea chezea. Ama mwingine unakuta anaanza kumtafuta mwenzake jirani yake, wanazungumza kidogo. Ama wakati mwingine unakuta watu wanatoka, idadi ya watu wanaotoka nje inakuwa ni kubwa sana. Nikawa natafakari ni kwa nini inatokea hivyo. Na wakati mwingine hata kwenye darasa la shule ya Jumapili unakuta baada ya dakika kama 15 20 kupita, watoto wanaanza kufinyana finyana, ama pengine wanaanza kuzungumza, ama pengine kama walikuwa wamebeba pipi au chakula wanaanza kukitafuna na kuanza kukitumia. Nikatafakari sana, lakini baadaye nimepata kuelewa kwamba kumbe saikolojia inadai hivyo. Wataalamu wamegundua kwamba kwa mtu mzima si zaidi ya dakika 20. Baada ya dakika 20 ya mahubiri ama mafundisho, akili yake inakuwa imechoka, na kwa njia hiyo anahama kimawazo. Anaanza kuwaza kuhusu biashara zake, anawaza kuhusu kazi zake, anawaza kuhusu pengine kama na mashamba na miradi na mambo mengine ya maisha ya kila siku. Mawazo yake anahama kutoka kwenye darasa au kwenye mahubiri kwenda mahali pengine. Vivyo hivyo kwa watoto pia, baada ya dakika 15 anahama kimawazo. Kwa hiyo ni kisaikolojia kabisa kwamba kwa mtu mzima si zaidi ya dakika 20, si zaidi ya dakika 20 Mawazo yanahama. Kwa hiyo mfundishaji ama mhubiri anapaswa kubadilisha mbinu ama njia ya kutumia ili kurejesha tena mawazo ya msikilizaji. Lakini kwa watoto wadogo wanashauri kwamba isiwe zaidi ya dakika 15, kwamba mwalimu afundishe kati ya dakika 5 hadi dakika 15. Yaani dakika 15 ni kiwango cha juu kabisa. Baada ya hapo mtoto anakuwa amechoka, hawezi kuelewa tena, anatafuta michezo, anatafuta kitu kingine. Kwa hiyo mwalimu ni muhimu sana atafute namna ya kumsaidia mtoto kurudi tena darasani kwa njia pengine ya kumpa michezo, acheze kidogo, ampe na atoe mapumziko mafupi, watoto wacheze, warukeruke kidogo, akili yao ichangamke tena kwa upya. Ama pengine mwalimu atumie njia ya wimbo, watoto waimbe kidogo. Kwa njia hiyo wanarejesha tena ule usikivu na umakini ndani ya darasa. Usikivu na umakini ndani ya darasa kwa mtu mzima ni dakika si zaidi ya 20, lakini kwa mtoto mdogo mwalimu hapaswi kufundisha zaidi ya dakika 15. Kwa hiyo mwalimu ajitahidi sana kutumia dakika 5 hadi 10, amezidi sana 15, na anabadilisha mbinu nyingine ama anatoa mapumziko mafupi kwa mtoto. Kwa njia hii usikivu na umakini darasani utakuwepo.